Jina langu naitwa Japhet Makau, mkurugenzi wa shule za Fountain Gate. Kulia kwangu ni maarufu kama Bagio, yanaitwa Robert. Yeye ni kocha msaidizi wa timu yetu ya senior team. Tunaye team manager Wendo Makau, lakini tunaye Vero ambaye ni afisa utawala wa Football Academy yetu ya Fountain Gate. Leo tumewaita kuja kwa taarifu rasmi kwamba Fountain Gate Academy kesho ina tukio la kwenda kuzindua rasmi timu yake ya senior team. Kama ambavyo mnafahamu, kwa karibu mwaka mmoja sasa tumekuwa tukiendesha Football Academy, ambapo kuanzia mwaka jana mwezi wa September round tulifanya clinic iliyowaita pamoja vijana zaidi ya 600. Baada ya clinic ile tuliweza kuchagua vijana katika categories mbalimbali wapatao 100 kwa ajili ya kutengeneza Fountain Gate Football Academy na tukaianza rasmi. Baada ya hapo tukaingia kwa ajili ya kufanya training kwa ajili ya vijana wetu kwa miezi kadhaa, na tukaanza kuitoa timu zetu kushiriki kwenye mashindano mbalimbali. Senior team wakati huo ikiwa ni under 20, baada ya kuwa tumeona imefanya vizuri, tukaamua kuishirikisha kwenye ligi ya wilaya. Na wote mnafahamu kwenye ligi ya wilaya timu yetu imefanya vizuri, ikawa ni moja ya timu ambazo zimefanya vizuri, na sasa katika timu tatu bora zinazoingia kwenye ligi ya mkoa, timu yetu ya under 20 imeshinda na imechaguliwa kuingia katika level ile. Lakini timu yetu ya under 17 ilikuwa mabingwa wa wilaya wa michezo ya under 17 iliyofanyika chini ya TFF, na timu yetu ya under 15 nayo ilikuwa mabingwa wa wilaya. Lakini vile vile vijana wetu wengi walichaguliwa kwa ajili ya kuunda timu ya mkoa wa Dodoma kwenda kushiriki kwenye mashindano ya under 17 na under 15 ya mkoa wa Dodoma. Sasa kutokana na performance za vijana wale, tumeona kwamba kuna haja ya vijana kuwa na muendelezo wa kuweza kushiriki kwa mashindano mengi na makubwa zaidi. Baada ya kujadiliana kwa kipindi kirefu, tukakubaliana kwamba kuna haja ya kuona jinsi gani ya kuishirikisha timu yetu kwenye ligi daraja la pili. Basi tukafanikiwa kununua timu ilikuwa inaitwa Kumunyange ya kutoka Ngara, na sasa hivi tumesajiliwa rasmi kuweza kushiriki ligi daraja la pili. Kwa kesho tunafanya tukio la kuzindua rasmi timu yetu ambayo itakwenda kushiriki ligi daraja la pili kuanzia mwezi Novemba. Nadhani mwezi Oktoba, Novemba ligi inaanza. Kwa hiyo na sisi tutakuwa washiriki kwenye ligi daraja la pili. Kwa hiyo nimewaiteni leo kwa taarifa rasmi kwa tukio hilo. Kwa hiyo tutakuwa na tukio kubwa kesho ambalo litashirikisha kwanza vijana wetu wataonyesha nini skills walizonazo. Tutakuwa na mechi za kuanzia timu yetu ya girls. Tuna timu ya watoto wa kike tumeanza nayo. Kwa hiyo around saa 5 tutakuwa na mechi kati ya timu yetu ya watoto wa kike, watacheza na timu moja, bado tunaendelea kuitafuta timu. Lakini baada ya hapo tutakuwa na mechi kati ya vijana wetu wa under 15 watacheza na timu ya BQ Contractors kutoka Dar es Salaam. Tumeialika timu ya BQ Contractors kutoka Dar es Salaam, marafiki zetu, kuja kushiriki pamoja kwenye zoezi hilo. Kwa hiyo tutakuwa na mechi kati ya Fountain Gate under 20, under 15 na BQ Contractors. Lakini vile vile baada ya hapo tutakuwa na mechi ya under 17 ya Fountain Gate against BQ Contractors. BQ Contractors ni timu ambayo imemtoa mchezaji mmoja ambaye yuko South Africa sasa. Anaitwa nani huyo? Habibu Kiombo. Habibu Kiombo asili yake ni BQ Contractors. Kwa hiyo ni academy ambayo imeanza muda mrefu na ina vijana wazuri. Kwa hiyo tunategemea kuona mpira mzuri ambao utakuwepo kesho. Baada ya hapo kutakuwa na entertainment zingine. Kama mnavyofahamu, Fountain Gate inafanya vizuri vile vile katika sanaa za maonyesho, music, dance and drama. Kwa hiyo watoto wetu watakuwepo kwa ajili ya kufanya performance kabla hatujafanya tukio lenyewe la kuintroduce kikosi cha wachezaji 28 na viongozi wake ambao tumewasajili kwa ajili ya kushiriki ligi daraja la pili. Baada ya hapo ndo leo kutakuwa na mchezo kati ya Fountain Gate na Area C katika uzinduzi wa mashindano ya pre-season yatakayoanza kesho kwa kushirikisha timu 4 za mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo tumewaita leo kuwataarifu rasmi kuhusu hilo, na tunaamini kwamba mtatusaidia kupeleka taarifa hii kwa community, watu wengi waje wafike waone mabadiliko ya mpira katika mkoa wa Dodoma. Asanteni sana.